Ni furaha, mbwembwe pamoja na shangwe katika upande wa kanisa la New Life International Church hapa nchini, mtazamaji, baada ya mahakama ya juu kuweza kutupilia mbali hatua ya serikali kuweza kufunga kanisa lake Pastor Ezekiel Odero. Mahakama ya hapa nchini imeweza kumpea Pastor Ezekiel Odero idhini ya kuweza kuandaa hafla ya kanisa kwa kanisa lake hapa nchini, pamoja na kuweza kuwaruhusu wafuasi wake kuweza kumiminika kwa wingi kanisani baada ya kuweza kutupilia mbali agizo lake Rhoda Onyancha aliyeweza kufunga kanisa hilo mwezi uliopita, kipindi pasta aliweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Jaji wa mahakama ya Mombasa High Court Bwana Olga Sewe ameweza kupeana maagizo kwa hafla za kikanisa za kanisa la New Life International hapa nchini kuweza kurejelea rasmi haswa kipindi hichi cha Holy Communion, ukipenda kwa lugha ya Kiswahili meza ya Bwana, huku akitegea kusikizwa kwa kesi iliyoweza kuwasilishwa mahakamani na wakili wake Pastor Ezekiel wakiongozwa naye Danstan Omari, wakiomba serikali ya Bwana Ruto kutupilia mbali agizo la kuweza kufunga kaunti 16 za benki zake Pastor Ezekiel pamoja na kuweza kufunguliwa rasmi kwa kituo cha televisheni yake mhubiri cha World Evangelism Television Frequency kilichoweza kufungwa mwezi uliopita naye mkurugenzi wa mawasiliano Bwana Ezra Chiloba, baada ya serikali kuweza kusema kwamba hafla za kikanisa pamoja na service zote ambazo zinapeperushwa na New Life International Church hapa nchini ziweze kufungwa hadi kipindi pasta atakapoachiliwa kutoka mahakamani. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, mnamo wiki iliyopita pasta aliweza kuachiliwa kutoka mahakamani na sasa hivi Holy Communion inaendelea.